CCM oye! Masasi safi! Napupa mpo? Temeke mpo? Matawale mpo? Wenyeji Mkuti mpo? Jida, Chanika Nguo, Migongo, Nyasa, Mwenge Mtapika, Sululu, Mtandi, Marika, Mumbaka, CCM oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa mgombea mwenza wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM, ambaye pia ni makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, karibu sana Masasi. Masasi tunamkaribisha Mama Samia. Mama Samia safi! Ndugu zangu wana Masasi, leo ni furaha kubwa kuweza kumpokea mama yetu mpendwa sana, aweze kuongea na sisi wana Masasi juu ya mchakato wa uchaguzi kuelekea tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu 2020, ambapo tutahitajika kwa kishindo kikubwa tukapige kura ya kumchagua yeye akiwa mgombea mwenza na mgombea wa urais Dr. John Pombe Magufuli wa CCM kwa kura zote za wana Masasi. Masasi tuko tayari? Kura zote zinaenda kwa JPM. Tunamhakikishia Mama Samia kura zote. Naomba tunyoshe mkono. Ndugu zangu wana Masasi, ninazo sababu za kuwasihi sana muweze
Kitetea chetu, mikono juu, mikono juu kwa Dr. Ashatu, Ashatu oye!
na mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine tena tuwape miaka 5 wanayostahili kwa kazi walioifanya. Nina mambo machache sana niweze kuyasema.
Wetu wako pale
La kwanza, wameweza kumudu kuiendesha serikali kisasa. Uongo kweli?
na wote watashinda.
Wameboresha utendaji wa watumishi wa serikali, lakini kwa kiasi kikubwa wameongeza mapato kiasi kwamba miradi mingi ya maendeleo ambayo sisi imetugusa kwenye maji, barabara, umeme, elimu bure, afya na miundombinu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mikopo ya vijana, inatokana na fedha za ndani ambazo zimetokana na juhudi zao wao ya kuhakikisha kwamba serikali inawatumikia Watanzania na kipekee wana Masasi.
Utakao hapa kura madiwani wetu.
Uongo kweli? Uongo kweli?
Kupita hakuna, labda apite kwenye paa.
Ndugu zangu wana Masasi, tuna miradi ya maendeleo ambayo imetekelezwa kwenye halmashauri yetu ya mji ambayo sisi wote ni mashuhuda.
Sisi tumeweka
Tunajua kwa upande wa afya kuna maboresho yanaendelea kufanyika kwenye hospitali yetu Mkomaindo, lakini pia tuna kituo chetu cha afya pale Mbonde ambacho ni cha mfano, ambacho pia tutatamani pindi ambapo mimi mtanichagua tuweze kushirikiana kupitia halmashauri, TAMISEMI na Wizara ya Afya tuweze kujenga vituo vingine kwenye kata 13 zilizobakia. Na bahati nzuri sana, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa zaidi ya 300 imesheheni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi, ambayo ni mkataba kati ya chama na wananchi kwamba endapo mtachagua Chama cha Mapinduzi na hususan Dr. John Pombe Magufuli kwa upande wa urais, lakini pia kwa upande wa ubunge mkanichagua mimi Geoffrey Mwambe siku ya tarehe 28 mwezi ujao, lakini mkanipa madiwani 14 wawe madiwani wenzangu kwenye baraza la halmashauri la mji wa Masasi niweze kufanya nao kazi. Ni wazi tutaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo. Masasi safi! Masasi tupo! Wanatusikia huko? Ndugu zangu wana Masasi, kwa binafsi niweze kuwaomba, Mumchague Dr. John Pombe Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho wamekifanya kwa Masasi. Mimi ikiwa ni mtoto wenu, wameniamini, walinipa majukumu na ninaamini sijawahi kuangusha.
Wagombea wenzangu,
Pale ambapo niliwaangusha, Mama Samia atasema na ikiwezekana atanichapa fimbo hapa hapa jukwani.
pia mbunge tarajiwa mwenyeji wa hapa Dodoma, hapa Kondoa,
Lakini niwahakikishie, waliniamini na hiyo ilikuwa ni heshima kwa Masasi.
waheshimiwa wabunge viti
Mimi ni nani niweze kufanya majukumu walionipa wao bila kuangusha na kuweza kufanikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2015 2020 ile ambayo imemalizika. Walifanya hivyo wakiwa na imani kwamba ni kijana wenu, mmenilea, mmenisomesha, lakini pia wanajivunia wao na Masasi yao. Ninaomba sana ndugu zangu wana Masasi, kwa sababu hiyo tuwalipe fadhila, na kuwalipa wao fadhila ni kwa kuwapa kura zote zote siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Sawa ndugu zangu, tunawapa kura zote.
Nilikuwa nazungumza naye kwa simu asubuhi, naye pia amenituma
Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais, naomba nikuhakikishie umma huu wa wana Masasi, lakini hata wale ambao hawako hapa Masasi, kitakwimu Masasi kwa maoteo ya mwaka 2020 idadi ya wana Masasi kwenye halmashauri ya mji wa Masasi ni watu wanaofikia 105,899, ambao kati yao asilimia 52 ni watoto wa chini ya miaka 18.
vijana wote kuifanya leo
Walioko zaidi ya miaka 18 ni asilimia 48. Ni imani yangu kwamba asilimia 48 ya watu 105,000 wote wa Masasi watapiga kura za ndio kwako Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgombea wetu wa urais Dr. John Pombe Magufuli. Naomba nikutoe shaka. Naomba nikutoe shaka, wana Masasi wanatambua juhudi ambazo mmezifanya, na tuna bahati sana, na hata wilaya zingine wanatuonea wivu kwamba Mheshimiwa Rais mwaka jana amekuja Masasi mara mbili. Uongo kweli?
kura yako
Alikuja mwezi wa 5 akazindua kituo cha afya pale Mbonde, lakini pia alikuja mwezi wa 10 akiwa anatoka kuzima Mwenge Lindi, ametokea Nachingwea, akasimama njia panda pale akaongea na wana Masasi. Uongo kweli? Na mwaka huu Mheshimiwa Rais alikuja Masasi
nao wabunge
pale ambapo tulimpoteza mzee wetu Benjamin William Mkapa.
Chama cha Mapinduzi
Mheshimiwa Rais alijumuika na wana Masasi, lakini pia na watu wote wa Tanzania wote pale Lupaso kuweza kumsindikiza mzee wetu mzee Mkapa, na hatimaye alilala hapa Masasi. Kwa mapenzi ya Masasi, ninaomba sana tumlipe fadhila kwa kumpa kura zote za ndio. CCM oye! CCM safi!
patikana rais mwingine
Ndugu zangu, naomba siku ya tarehe 28 mnipe kura zote za ndio mtoto wenu Geoffrey Mwambe ili niweze kuwatumikia.
tumikia serikali kwa weledi, pigie kura za
Ninaomba sana, dhamira yangu ni kufanya kazi na wana Masasi, tuweze kutengeneza mipango ya maendeleo ya pamoja. Ninajua wapi pa kukanyaga, tutashirikiana na yatakayonishinda, Mheshimiwa Makamu wa Rais yuko hapa na ni mwenye huruma kweli kweli. Nitayachukua, nitaenda kumuona kama mama, kumlilia kwa hoja zile za wana Masasi, kama ikiwa ni swala la maji. Tunajua kwamba tuna kata nyingi hazina shule za sekondari, tunajua hatuna vituo vya afya, lakini pia kuna mitaa mingi pamoja na vijiji havina zahanati. Nitakwenda kumlilia yeye, na ninaamini kwa huruma yake na kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa Masasi na mkoa wa Mtwara kwa ujumla, watatusaidia kutupatia miradi ya maendeleo. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu wana Masasi, siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 tutahitaji kuchagua madiwani. Waheshimiwa madiwani ni watu muhimu sana kwa uendeshaji wa serikali yetu ya mtaa, ambayo kwa upande wetu sisi ni halmashauri ya mji wa Masasi. Ninaomba sana kwa dhati kabisa tuwachague madiwani wote wa CCM kutoka kata 14 ili tuwapate pia madiwani wa viti maalum watatu, tuweze kuungana na kuwa na timu watu 17 ukijumlisha na mimi kama diwani mkuu, diwani mwenzao, tuwe 18. Tuijenge halmashauri na kuwapa huduma nyie bora kuliko ambazo tunazitoa sasa. Ni dhamira yetu sisi kama wana Masasi.
Tuungane na kuimarisha mfumo wa utoaji huduma kwenye halmashauri yetu ya wilaya.
Ili wapate kura za
Najua kuna kiu kubwa ya huduma zetu za kiafya,
kufanywa ili wamalize.
hususan kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba pale Mkomaindo pale.
Madiwani oye!
Najua tunahitaji kuimarisha manawasa ili tuweze kupata fedha nyingi na kujenga mifumo sahihi, na hususan kuwa na mifumo ya tenki ya kuweza kusambaza maji kwenye maeneo yetu, vijiji 58 na mitaa vijiji 37 na mitaa 58. Lakini tunafahamu tunahitaji kwa kushirikiana na madiwani wenzangu kutengeneza hoja za msingi tuweze kuongezewa bajeti kwa upande wa TARURA ili tuweze kupata fedha nyingi zaidi kuliko ambazo tunapata sasa, ambayo ni kama milioni 600, tuweze kuimarisha miundombinu hasa upatikanaji wa barabara ambazo zinapitika wakati wote kwenye halmashauri yetu ya mji wa Masasi. CCM oye! Tunafahamu pia kwamba tunahitaji kuimarisha stendi ya mabasi. Stendi tuliyokuwa nayo ni ya zamani mno, ni finyu na imebanwa sasa hivi pale kwenye njia panda.
Viongozi watakaoleta
Lakini halmashauri ilishatenga eneo la Tokura kule chini, kama unaelekea Mwenge Mtapika, kuna eneo pale tunahitaji tujenge stendi ya kisasa, na ninaamini kabisa mimi kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani tutaweza kutengeneza mpango na serikali kuu itatusaidia tuweze kujenga stendi ya kisasa kabisa, kwa kuzingatia ukweli kwamba Masasi ndio kitovu.
na miongozo
Unatoka Masasi unakwenda Nachingwea na Liwale, uongo kweli? Unatoka Masasi unakwenda Newala na Tandahimba, uongo kweli? Unatoka Masasi unakwenda Tunduru unakwenda Songea na Msumbiji, uongo kweli? Unatoka Masasi unakwenda Ndanda, Lindi, Mtwara na Dar es Salaam, uongo kweli? Hatustahili kuwa na kituo cha mabasi cha kisasa?
Viongozi bora mbele
Ndugu zangu wana Masasi, naomba mwachague waheshimiwa madiwani hao 14 wa Chama cha Mapinduzi, nifanye nayo kazi, tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutakuwa na kauli moja ya kutekeleza ilani.
Wazee wangu wanatembea
Na Pupa, mmenisikia? Na Pupa diwani wetu nani?
zote mbili,
Nyasa diwani wetu nani? Mkuti diwani wetu nani?
na uchaguzi
Migongo diwani wetu nani?
kizuri sana kwenu, tafakari
Sululu je? Mwenge Mtapika?
ili upate kiongozi ambaye atakuletea maendeleo.
Temeke? Chanika Nguo?
Serikali ya awamu ya tano, kipindi chake cha awamu ya kwanza imefanya maboresho makubwa ya kuwasaidia wananchi.
Mtandi? Marika? Marika mwanamke pekee diwani wa kata Asha Milanzi.
Tunaomba
Marika Milanzi. Mumbaka.
muendelee kujenga imani na serikali hii
Naomba sana ndugu zangu Wajida, ndugu zangu wa Mtandi, ndugu zangu wa Mkuti.
kipindi hiki cha awamu ya kwanza ya tano kuingia awamu ya pili, awamu hii ya tano,
Mkomaindo Salvatore anafahamika, si ndio?
ili manufaa mengi zaidi ya
Ndugu zangu wana Masasi, kata hizi tatu nilizozitaja, Mkuti hapa tulipo, Mtandi na Jida, walijaribu kuchagua madiwani wa upinzani mwaka 2015.
wote ni mashahidi serikali yenu
Kilichotokea mlikiona, si ndio?
yote yaliyofanyika
Wakikaa kwenye baraza la madiwani wanapitisha bajeti na miradi ya maendeleo, wao wakiulizwa wanasema hapana.
ni yale maarufu
Wenzao wa CCM wanasema ndio, fedha iwekwe.
Chama cha Mapinduzi
Matokeo yake tumekosa miradi ya maendeleo.
imeainisha kwa Tanzania ilani ambayo imeelekeza
La mwisho, tunao wagombea wenzetu na hususan ngazi ya ubunge,
kuondoa changamoto ni hii
na bahati mbaya zaidi wenzetu wameshazindua kampeni zao, tumewasikia.
kurasa 236 inamaliza muda wake kwa mafanikio makubwa. Sasa Watanzania tunakuja na buku kubwa,
Kuna mgombea mmoja ambaye alikuwa diwani hapa tulipo, mnamfahamu eh?
mambo kitabu ambacho kitatekeleza kuanzia mwaka wa 2020
Yule ambaye anatapeli vijijini huko kwenye
yote yanayotakiwa yafanyike,
korosho pembejeo.
ambayo viongozi hawa ambao leo na kuwapiga kura
Siku ya tarehe 9 mwezi wa 9 alifanya uzinduzi wa kampeni ya ubunge.
na sio kutoa tu kutoka kwenye akili
Alizungumza maneno ambayo hayajazoeleka kwa wanamasasi. Uongo kweli? Uongo kweli?
na mpango
Mheshimiwa mgombea mwenza, huyu bwana
kutekeleza mpango huo, na viongozi ambao wana mipango na wana uwezo wa kutekeleza
alikuja kwetu hapa kufanya biashara.
kutoka Chama cha Mapinduzi.
Ametoka, amezaliwa Newala, akafika kufanya biashara kidogo pale, akateremka Mbuyuni, akaanzisha kiduka pale Mbuyuni upande wa Lulindi, na baada ya muda akasogea hapa hapo tu jirani akaanza biashara.
Matusi
Lugha iliyotumika siku ya tarehe 9 sio lugha ya wanamasasi.
Na anatukumbusha wana Masasi yaliyotokea mwaka 2013.
Mlioko popote, Chama cha Mapinduzi Tanzania kimeahidi
Anawatisha wana Masasi, labda kwa sababu hana uchungu na Masasi, kwamba kama hata tangazwa yeye, hata kama asichaguliwe, na najua wana Masasi hamtamchagua, si ndio?
ambazo ili kutekeleza
Wana Masasi hamtamchagua, si ndio?
mwaka 25.
Yeye anadai asipotangazwa yeye, hata kama amepata kura mbili,
Lazima mtakuja kukiri kwamba Chama cha Mapinduzi
basi atakinukisha Masasi.
kutekeleza na ilani yake inayotekeleza.
Na akasema wana Masasi wao wataondoka na makoromeo ya wana Masasi. Simlisikia? Na mnaelewa maana yake?
Wafanye kazi na nyie kwenye ngazi zenu,
Mimi naomba nitoe onyo kwake.
madiwani ambao watashirikiana viongozi wa serikali wa vijiji na vitongoji
Wazee wangu, mamwenye wako pale, mapia mwenye wako pale, wazee wa Masasi wako pale, vijana wa Masasi mpo, akina mama mpo.
kwa ajili ya changamoto na kuzitatua. Wao ndio watakwenda na kuziwekea
Yeye tulimkaribisha Masasi, tulimkaribisha afanye biashara kama wengine.
wale wao wana uwezo wa kuyatekeleza, mpa kaka yao
Hana haki ya kutishia uhai wa wana Masasi.
ili apeleke bungeni
Masasi na wenyewe,
na apeleke mrejesho.
asituudhi.
Lakini pia watakapowafanyia kazi wanaowashinda, hawa wanakwenda
Mwaka 2013 mnakumbuka Chama cha Mapinduzi ofisi yake haikuwa hii, mnakumbuka?
moja kwa moja bunge mpaka rais.
Ofisi ilikuwa juu hapo.
Naomba niwasihi
Alishiriki kwenye kuchoma ile ofisi, uongo kweli?
wenye mtiririko mzuri
Alishiriki kuchoma ambulance, magari ya kubebea wagonjwa, uongo kweli?
sogeni viongozi
Alishiriki kuchoma nyumba ya Mama Anna Abdalla na Mama Maria Mkasembe, uongo kweli? Naomba tumwambie Masasi na wenyewe, uongo kweli? CCM oye! Masasi safi! Naomba ndugu zangu, siku ya tarehe 28 kura zote kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli na Mama Samia. Tarehe 28 kura zote kwa Geoffrey Mwambe, na kura zote kwa madiwani wetu 14 wa kata za Masasi mji. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.